Karibu katika makala ya Mfahamu Zaidi. Bila shaka mtu unaposikia kuhusu rekodi basi unatazamia rekodi hiyo inatazamiwa kuwaniwa na kuvunja, lakini rekodi hii imekuwa ngumu na hakuna anayetamani imwangukie. Amini usiamini, jana mshambuliaji wa klabu ya Chelsea Romelu Lukaku kidogo imkute na imwangukie baada ya kugusa mpira mara 7 tu ndani ya dakika 90. Ngoja leo nikusimulie moja kati ya rekodi ya kushangaza sana na ya kuchekesha kwenye mpira wa miguu iliyowekwa na mchezaji raia wa Zimbabwe Thomas Sweswe mwaka 2009. Mnamo mwaka 1981 alizaliwa mwanasoka aliyeitwa Thomas Langu Sweswe. Mwanasoka huyu alizaliwa nchini Zimbabwe na mwaka 2002 alianza maisha yake ya soka ya kulipwa huko nchini kwao Zimbabwe akicheza kama beki wa kati. Alifanikiwa kucheza timu 7 tofauti tofauti kwenye nchi mbili, Afrika Kusini na nchi ya kwao Zimbabwe. Na mwaka 2009 alisajiliwa na timu yake Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini aliyoitumikia mpaka mwaka 2012. Thomas Sweswe kwenye msimu wa mwaka 2009 hadi 2010 akiwa katika klabu yake ya Kaizer Chiefs aliweka rekodi ya kushangaza na ya kuchekesha duniani kwenye mpira wa miguu. Hii ni baada ya kucheza mpira dakika 90 pasipo kugusa mpira. Ni jambo la kushangaza kweli kweli, maana hata yeye alipoulizwa ilikuwaje alikosa la kujibu. Na maswali mengi ambayo wewe na mimi tunajiuliza, inawezekanaje mchezaji kucheza dakika 90 bila kugusa mpira ili hali alikuwa ni beki wa kati? Lakini kwa mchezaji huyu wa kimataifa wa Zimbabwe kwake iliwezekana na kuweka rekodi hiyo ambayo anaishikilia, na sidhani kama itakuja kuvunjwa au kukaribiwa na mtu yeyote, wala hakuna anayetamani rekodi hii iangukie kwake. Baadaye Sweswe aliamua kutandika daluga na kustaafu mpira wa miguu wa kulipwa, ambapo ni mwaka 2016 mnamo Julai 1 akiwa na umri wa miaka 35 na kurudi kuitumikia timu yake ya zamani ya ZPC ya nchini kwao Zimbabwe. Hii ni kutokana na majeraha na mambo mengi yaliyomsibu nyota huyu wa kimataifa wa Zimbabwe. Lakini baadaye ilipofika tarehe 27 mwezi wa 3 2017, beki huyu alichaguliwa na chama cha soka nchini Zimbabwe na kuwa katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini humo. Hii ni kutokana na kuitumikia vyema nchi yake kwenye mpira wa miguu na uzalendo aliokuwa nao katika nchi yake ya Zimbabwe.